Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami tena, umepata fursa nyingine ya kunisikiliza, na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, basi karibu sana. Mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani ya msikilizaji ili aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga kujengea uwezo wanafunzi wa Kristo ili wawe na maarifa kama ya Yesu Kristo, ili wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndicho ambacho mafundisho yanafanya. Kumbuka tu kwamba Waebrania 11:6 anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanamwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa sababu hiyo basi ni muhimu sana wewe na mimi tukaendesha maisha yetu katika mustakabali wa imani, kwa sababu Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili, sisi ni wenye haki, na hii haki tumeipata kama zawadi, hivyo tunawajibika kuenenda kwa imani kila iitwapo leo. Basi kama unasikiliza kwa njia ya redio, kumbuka tu kwamba mafundisho haya yanakuja kila siku muda na wakati kama huu, na nikuombe basi usiache kuwaambia na wengine, usiache kuwakaribisha na wengine wasikilize vipindi vya Neema na Kweli. Ukifanya hivyo unakuwa umethibitisha kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Basi utakapofanya hilo, kuwaagiza wengine, kuwaalika wengine waje wasikilize vipindi vya Neema na Kweli, utakuwa umefanya kazi yako vyema. Kwa wale wanaotusikiliza na kutuangalia kupitia njia ya YouTube ama Facebook, mafundisho haya pia yanakuwa posted kila siku. Tafadhali endelea kuhamasisha wengine, especially walio kwenye Facebook, endelea kuhamasisha watu wa join kwenye group la Facebook. Nilikuambia hapo mwanzo, lengo ni kwamba tukifika Disemba tarehe 31 tuwe tumefika wanafunzi 100,000. Wanafunzi 100,000. Naamini wanafunzi 100,000 katika taifa letu la Tanzania, ufahamu wetu ukibadilika ukawa ni ufahamu uliojaa tunasema wa kujitambua, ufahamu uliojaa uhuru, ufahamu uliojaa ustawi, tuna uwezo wa kusaidia taifa letu likasonga mbele. Hichi ni kipindi cha maendeleo. Kwa hiyo na sisi wa rohoni tuna mchango katika maendeleo ya nchi. Si maendeleo yanapatikana rohoni na mwilini. Kumbuka rohoni ndo pana control mwilini. Kwa hiyo rafiki, hebu hamasisha watu waingie kwenye hili group. Lakini pia naangalia kwa wale walio kwenye YouTube, asante kwa kuangalia. Kama haujasubscribe ni kuombe usubscribe, na kama umesubscribe usisahau kubonyeza kengele, na kama umekwisha kubonyeza kengele basi usisahau kushare na mtu mwingine. Hakikisha umealika mtu mmoja, wawili, watatu, wanne. Kwa kufanya hivyo unakuwa umefanya kazi njema kabisa ya kueneza injili ya ufalme wa Mungu, ya kusaidia watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Basi mpaka kufika hapo nataka tuendelee, tupige hatua. Tuko na somo letu linalosema ufalme wa Mungu umefika, na nilishakupa uthibitisho huko nyuma kwamba ufalme wa Mungu kweli umefika. Na kimsingi kabisa tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa kitabu kinachohusiana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya yote yatatiwa katika kitabu, na mengine mengi ambayo sijaweza kuyazungumza hapa tutayaweka katika kitabu, alafu basi itakuwa rahisi kwako wewe kukisoma na kukirejea kila wakati. Lakini wiki hii tumekuwa tukitembea na swali linalosema ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Na nikakwambia ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu inayotawala hapa duniani. Ni serikali ya Mungu inayotawala vitu vyote, inatawala mbinguni, inatawala hapa duniani, lakini inatawala mpaka kuzimu. Na twende basi moja kwa moja katika Zaburi ya 103 mstari ule wa 19. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Anasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Na nikakwambia hivi, tunapozungumzia neno ufalme tunazungumzia serikali inayoendeshwa kifalme. Nikakwambia kwa mfano kama vile ambavyo nchi ya Kenya ni jamhuri ya watu wa Kenya, maanake ni nchi inayoendeshwa kama jamhuri.
Tuko sawa sawa? Na nikakwambia nchi yetu kama ya Tanzania ni tunasema ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lugha ya Kiingereza jamhuri huwa wanaita republic. Wanaita nini? Wanaita republic. Republic. Kwa hiyo ufalme, tunapozungumzia ufalme tunazungumzia serikali ambayo inaongozwa nini? Inaongozwa kifalme. Ngoja nikuonyeshe tunapozungumzia republic ama tunapozungumzia jamhuri, ngoja nikusomee tafsiri kwenye lugha ya Kiingereza inayotofautisha kati ya jamhuri na ya kifalme. Anasema hivi: a country that is governed by elected representative and by an elected leader such as a president rather than by a king or queen. Anasema kwamba jamhuri ni nchi ambayo inaongozwa na watu wanaochaguliwa ili kuwa viongozi, tofauti na nchi ambazo zinaongozwa na mfalme. Kwa hiyo nikakwambia katika somo lililopita kwamba tunapozungumzia ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni, tunazungumzia serikali ambayo inaongozwa kifalme, na kwamba mfalme huwa hapigiwi kura. Mfalme anakuwa mfalme kwa kuzaliwa, anapata haki ya kutawala kwa kuzaliwa. Kwa hiyo ndio maana tuliona mfalme katika ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo, na nikakuonyesha wazi kabisa kwamba Yesu Kristo hakupigiwa kura, na yeye ndio mfalme wa huu ufalme wa Mungu. Unaposoma katika Yohana 18 mstari ule wa 37, Yohana 18 mstari wa 37, Pilato anamuuliza Bwana Yesu, wewe u mfalme basi? Yesu anasema yes, ni sasa umesema vyema, kwa kusudi hili mimi nalizaliwa. Kwa hiyo anasemaje? Nilizaliwa niwe mfalme. Ukienda ukasoma kwenye Mathayo mlango ule wa pili mstari wa kwanza hadi wa pili, wanakuja mamajusi wanatoka mashariki ya kati, wanasema wapi amezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tumekuja tumsujudie. Kwa hiyo Yesu alizaliwa mfalme. In fact ukisoma pia katika Ufunuo 12 ambayo inazungumzia kuzaliwa kwa Bwana Yesu, tena nikakuonyesha pale, sio mbaya. Kwa hiyo nikakwambia serikali ya ufalme wa Mungu hii inaongoza kwa sasa hivi, kiongozi mkuu ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo twende kwenye Ufunuo 12 nikuonyeshe kitu pale. Ufunuo 12. Haleluya, haleluya. Tunaanza ule mstari wa kwanza. Anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na jua juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa tunafahamu alama ya nyota, jua, mwezi kuhusishwa na mwanadamu. Kwa mara ya kwanza tuliona katika stori inayomhusu Yusufu, ambapo Yusufu aliota jua na mwezi vimemsujudia na nyota 12 zimemsujudia, maana yake kwamba ndugu zake wale na baba yake akakasirika. Na tunafahamu jua lilikuwa linawakilisha baba, alafu mwezi inawakilisha mama, alafu zile nyota 12 zilikuwa zinawakilisha ndugu zake wale wengine, nyota 11 zinawakilisha wale ndugu zake wengine. Kwa hiyo anasema naye alikuwa hapa, inazungumzia habari ya Mariamu, naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, tunajua huyu ni Ibilisi, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Anasema mkia wa huyu joka unakokota theluthi moja ya nyota za mbinguni na kuziangusha nchi. Tunafahamu Mungu anamwambia Abraham katika Mwanzo 15, toka nje, alafu anamwambia hesabu nyota za mbinguni kama unaweza, za angani, alafu anamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa, utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Kwa hiyo anapozungumza kwamba joka alikokota theluthi moja ya nyota za mbinguni, anazungumzia kwamba huyu joka aliweza kushawishi na kukamata theluthi moja ya taifa la Israel wakawa upande wake. Kwa hiyo hazungumzii malaika, anazungumzia taifa la Israel. Najua kuna watu wengi sana wanafundisha wanasema kwamba hawa ni malaika, kwamba wale malaika theluthi moja. No, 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 a thousand no. Inazungumzia taifa la Israel, makuhani na mafarisayo na masadukayo na waandishi wa sheria, wale ambao walikuwa wanasema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Kwa hiyo ndio hii theluthi moja inayozungumziwa hapa. Sikiliza rafiki, siku zote ruhusu Biblia itafsiri Biblia. Na nikwambie kitu kingine, huwezi ukaelewa kitabu cha Ufunuo kama hujui kwenye nini alama, symbols zilizokuwa zikitumika katika Agano la Kale. Ili uweze kuelewa kitabu cha Ufunuo lazima uwe unalielewa Agano la Kale kwa undani, kwa sababu Yohana anatumia alama zilizokuwa zikitumika katika Agano la Kale. Sasa sio somo la leo, hatujifunze habari ya kitabu cha Ufunuo, tuna mambo mengine kabisa, tuendelee.
Anasema na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake. Naye akamzaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Tunafahamu ukisoma kwenye Zaburi mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9, tunaona kabisa ni unabii unamhusu Yesu Kristo ambaye anasema niombe mataifa nami nitakupa kuwa urithi wako. Anasema na huyu mtoto ama huyu kijana atachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo tunafahamu anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Anasema na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Kwa hiyo tunaona immediately Yesu Kristo alipozaliwa straight akaenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ndicho nilikuwa nataka kuonyesha kwamba Yesu alizaliwa mfalme na kwamba huyu sasa ndiye anayeongoza nini? Ndiye anayeongoza ufalme wa Mungu. Sasa story ni ndefu sana inaenda, kwa hiyo tuiachie hapo. Kwa hiyo turudi kwenye Zaburi ya 109, 103, sorry, Zaburi ya 103 mstari ule wa 19. Najua wengi wanasema mwalimu nataka uzungumzie kitabu cha Ufunuo. Tutakizungumzia, lakini sio kipaumbele sasa hivi. Kipaumbele sasa hivi ni Yesu. Tuelewe na mambo ya ufalme kwanza, alafu tutakuja kuangalia hiyo habari ya kitabu cha, na nakuhakikishia nikikufundisha kitabu cha Ufunuo utakaa ukiogope, utakilove, utakipenda, utakienjoy. Lakini sio sasa hivi. Najua mafundisho karibu yote yanafundisha kitabu vya Ufunuo wanafundisha kitu ambacho hakipo. Anasema nini? Hadithi za Alinacha, sio Biblia, lakini tuiache hayo. Okay, twende Zaburi 103 mstari wa 19. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo mkuu wa huu ufalme ni Yesu Kristo. Nikakwambia sasa mtendaji mkuu katika hii serikali ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Mtendaji mkuu katika hii serikali ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa? Nikakuonyesha katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 32 hadi 36 kwamba anasema kwamba baada ya Yesu kutukuzwa akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mstari wa 33 anasema akapokea kutoka kwa Baba ahadi ya Roho Mtakatifu, kisha akamwaga Roho Mtakatifu duniani siku ya Pentekoste. Alafu anasema kwamba kwa maana anakoti kutoka kwa Daudi alivyosema katika Zaburi ya 110, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka nitakapowaweka adui wote chini ya miguu yako. Nikakwambia hivi, Roho Mtakatifu ametumwa duniani kuja kuhakikisha kwamba utawala, mamlaka ya ufalme wa Mungu, mamlaka ya Yesu Kristo inaheshimiwa, kwamba kila kiumbe kinatii hii mamlaka ya Yesu Kristo, kwamba kila kitu kinapiga goti kwa jina la Yesu Kristo, na kwamba kila ulimi unakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Sasa rafiki, unaweza ukakiri leo hii kuwa Yesu ni Bwana ukazaliwa mara ya pili, ama ukakataa ukasubiri ukaenda jehanamu ukachomwa moto, bado still utakiri kuwa Yesu ni Bwana. Uamuzi ni wa kwako rafiki. Either ukiri sasa hivi upate uzima wa milele, ama usubiri mpaka siku umekwenda jehanamu utakiri bila kupata uzima wa milele. Na nikakwambia kanisa kushirikiana na Roho Mtakatifu tunasonga mbele tukihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, tukiwaelezea watu mamlaka ya Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wa ufalme wa mbinguni, na mtendaji mkuu katika shughuli za kila siku ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kazi yake ni moja tu, kuhakikisha maadui wote wa Yesu Kristo wanatii. Period. Na anasema adui wa mwisho ni mauti. Sasa kumbuka Yesu ameshashinda mauti. Anayesubiriwa kushinda mauti ni mimi na wewe rafiki. Na hatuwezi kushinda mauti kama tuko nje ya ufalme wa Mungu. Na hatuwezi kushinda mauti kama hatujapata ufunuo kuhusu uzima ambao Yesu Kristo alituletea. Kwa sharti tupate ufunuo, tupate uelewa, ndipo tutaweza kushinda mauti. Yesu alishashinda mauti. Biblia inasema Kristo akiisha kufufuka hafi tena, kwenye Warumi 6 ukisoma. Kwa hiyo anayesubiriwa kushinda mauti katika damu na nyama ni mimi na wewe. Na anasema mwisho hauji, sharti vitu viwili. Moja, injili ya ufalme wa Mungu iwe imehubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda, na mbili, mauti iwe imeshindwa, mwanadamu awe ameshinda mauti. Wapi? Katika mwili. Kwa hiyo Yesu haji mpaka hayo mambo mawili yametimia. Sasa kama tutaamua kizazi hiki ndo tushinde mauti, ama tuendelee kuahirisha mpaka kizazi kingine kije kishinde mauti, Mungu hana haraka, anaishi milele. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwangu mimi, uamuzi ni wa kwako wewe. Kwa Roho Mtakatifu amekuja, mission yake ni kuhakikisha kwamba adui wote wa Yesu Kristo wanawekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Na adui wa mwisho ni nani? Ni mauti. Okay, ngoja nikakusomee kitu. Maana wengine anaweza kudhani kama vile ni porojo vile. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza. Hallelujah.
Wakorinto wa kwanza. Kwani wewe Biblia ulidhania inahusu nini rafiki? Tuanze sasa kwa ajili ya kuokoa, anyway, tuanze mstari wa 20 tu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 20. Paulo anazungumzia kuhusu watu kufufuliwa kwa wafu. Anasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu ambaye ni nani? Ni Adamu. Kadhalika na kiama wafu ililetwa na mtu ambaye ni nani? Kristo. Kwa anazungumziwa Yesu kama binadamu. Anasema kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauhuishwa. Sasa najua amesema watahuishwa, tafsiri sio sahihi. Wanauhuishwa. Sawa? 23 anasema hivi, kwa sababu kusoma sehemu nyingine anasema mmehuishwa pamoja na Kristo. 23 anasema lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. 24 hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Huyu ni Yesu sasa. Anasema utakapofika mwisho, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti, yani Yesu, amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. 26 adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, anasema kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Sasa ngoja nifafanue kwa lugha nyepesi. Anasema hivi, Yesu amefufuka kutoka katika wafu, akatawazwa kuwa mfalme, na ufalme huu ataendelea kuketi kwenye kiti cha kifalme, kwenye kiti cha enzi. Kumbuka ufalme wa Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo anasema Yesu ataendelea kutawala, kumiliki na kutawala mpaka adui zake wote watakapowekwa chini ya miguu yake, na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo anasema utawala, falme, mamlaka, vyote vitabatilishwa, na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Sasa anasema hivi, baada ya hayo atachukua ufalme, kila kitu kishatiishwa chini ya miguu yake, atachukua ule ufalme alafu atamkabidhi baba yake, na yeye mwenyewe Yesu atajitiisha chini ya Mungu ambaye ni baba yake, ili Mungu awe yote katika yote. Sasa anasema hivi, kwa kule kutiishwa kwa vitu vyote chini ya miguu yake Yesu, huyo aliyetiisha vitu vyote ni dhahiri kwamba yeye hajatiishwa chini ya Yesu. Na tunafahamu Mungu amemwambia Yesu katika Matendo ya Mitume 2:34, keti mpaka nitakapowaweka adui zako wote chini ya miguu yako. Kwa hiyo Mungu Baba kamtuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuja duniani. Ndio maana nikakwambia Roho Mtakatifu ni mtendaji mkuu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha maadui wote wa Yesu Kristo wanawekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Sasa kumbuka rafiki, mimi na wewe tumetengeneza sehemu ya mwili wa Kristo. Yesu ni kichwa, sisi ni mwili wake. Kwa hiyo anapozungumzia maadui wote kuwekwa chini ya miguu ya Kristo, anazungumzia kwamba maadui wote kuwekwa chini ya miguu ya watakatifu, chini ya miguu yako wewe na chini ya miguu yangu mimi. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu aliye mtendaji mkuu wa ufalme wa mbinguni anafanya hii kazi ya kutiisha maadui wote wa Yesu Kristo kupitia kanisa, kupitia watakatifu, kupitia watu waliozaliwa mara ya pili, kupitia wewe na kupitia mimi. Kwa maneno mengine, huyu Roho Mtakatifu anaenenda kupitia mimi na wewe kama Kristo na Bwana. Kwa hiyo chochote ambacho Yesu Kristo angekifanya kama angekuwepo katika mwili leo hii hapa duniani, ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakifanya leo hii kupitia watu waliozaliwa mara ya pili, kupitia wewe na kupitia mimi. Kwa maneno mengine, kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa Ndani yangu, basi Roho Mtakatifu sasa hivi anatembea, anatenda kazi kupitia mimi na wewe kuhakikisha kwamba kama ni mapepo yanamtii Yesu Kristo, kama ni magonjwa yanamtii Yesu Kristo, kama ni umaskini unamtii Yesu Kristo, kama ni mauti inamtii Yesu Kristo. Unasema lakini rafiki, mbona sijaona hiyo? Haujaona hiyo kwa sababu mmoja ulikuwa hauna maarifa. Kumbuka, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutenda na kumdhihirisha Yesu Kristo kupitia maisha yako sawa sawa na ufahamu wako uliofanywa upya. Ndio maana tunakuletea mafundisho ya neema na kweli ili turekebishe kufikiri kwako, ufikiri kama nani? Kama Yesu. Ndio maana tunasema tunakufundisha na kujenga imani yako ili ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Utakapofikia hapo utakuwa umemruhusu Roho Mtakatifu kupitia wewe kutiisha maadui wote wa Yesu Kristo chini ya miguu yako. Sijui kama unanielewa rafiki. Ndio maana tunasema sana ya mafundisho. Kanisa limekuwa dhaifu kwa sababu kanisa linafikiri kama Adamu, halifikiri kama Kristo. Na nitakuonyesha mambo mengi sana huko mbele. Unajua kuna hadithi nyingi sana nasema tumetoka kwa udongo tutarudi kwa udongo. Okay, wewe ni yupi? Wewe ni mtu wa kwanza Adamu ama ni mtu wa pili Kristo aliyetoka mbinguni? Uko wapi? Uko ndani ya Adamu, uko ndani ya Kristo? Sasa sitaki kufika huko. Tutarudi sije nikaribu ibada za mazishi. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu. Yesu ni mfalme katika ufalme wa Mungu. Mtendaji mkuu ambaye yuko hapa duniani na anatenda katika shughuli za kila siku ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu anatenda hii kazi akishirikiana na mimi na wewe. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba katika Ufunuo 1:6 na Ufunuo 5:10 kwamba mimi na wewe tumefanywa kuwa nini? Wafalme na makuhani. Kwa lugha nyingine tena nikakuonyesha kwenye Danieli 7. Danieli 7 mstari ule wa 27. Danieli 7 mstari wa 27. Haleluya. Danieli 7:27 anasema hivi: na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Kwa hiyo anamaanisha, ninasema kwamba huu ufalme na mamlaka na ukuu wamepewa nani? Wamepewa watakatifu. Watakatifu nani? Ni mimi na wewe tuliomwamini Yesu Kristo. Anasema kwamba sisi sasa tutafanya nini? Sisi wenye mamlaka tutamtumikia Yesu na kumtii. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tunatakiwa tumtumikie Yesu na kumtii. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu anatenda kazi kupitia mimi na wewe. Zingatia alivyosema, anasema kwamba na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu. Kwa hiyo anazungumzia mamlaka na ufalme wa Mungu. Serikali ya Mungu inatenda kazi hapa duniani kupitia mimi na wewe, na mtendaji mkuu akiwa Roho Mtakatifu akisaidiana na sisi. Na hapa tumefika mwisho. Okay. Rafiki, nikuache na swali moja dogo tu. Swali moja dogo tu. Nini kuhusu maoni yako kuhusu kuenea kwa ufalme wa Mungu hapa duniani? Nini maoni yako kuhusu kuenea kwa ufalme wa Mungu hapa duniani? Nini maoni yako kuhusu kuenea kwa ufalme wa Mungu hapa duniani? Tunataka kusikia, tuandikie message kwenye YouTube, andika comments pale chini, kwenye Facebook tuandikie comments, tunataka kusikia. Lete mjadala tusikie, tujue tunaelekea wapi, tumetokea wapi. Wa kwenye redio tuma ujumbe mfupi wa maneno, tunataka ama WhatsApp, fanya vyovyote vile ambavyo unaweza kufanya ili tuweze kusikia maoni yako. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia kwa kufanya maombi.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Michael. Na shukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi, aliniombea. Nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina, na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet. Sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri.
Sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, kama unasema nataka na mimi kuwa mwanafamilia ya Mungu, niwe mmojawapo wa watawala wanaotawala chini ya mbingu, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, basi tafadhali ungana nami katika maombi yafuatayo ili uweze kuzaliwa mara ya pili na kuingia katika ufalme wa Mungu. Sema: Mungu wa mbinguni, naamini kwa moyo wangu kuwa Yesu ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Karibu, asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Basi kama umesema hayo maombi mafupi kabisa, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Wewe sasa hivi umeingia kwenye familia ya Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yako. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka amani yako izidie juu ya huyu ndugu. Naomba Roho wako amweke katika mbawa zake, na neema yako kupitia neno lake imjenge, ili aweze kuwa mrithi aliyemiliki urithi wake pamoja na watakatifu wote walio katika nuru. Amen. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.